Okay, kulingana na Tanzania Chart, Zuchu ameweza kuingia kuwa msanii bora wa upande wa kike kwa mwezi wa sita uliopita. According na Tanzania Chart, waliweka nafasi kwa mashabiki waweze kupiga kura na kuwa Zuchu peke yake, kulikuwa na wasanii wengine wengi tu, lakini Zuchu ameweza kuwa ni msanii wa kike bora kwa mwezi wa sita uliopita. Hao ni kutokana na Tanzania Chart, lakini pia ni kwa sababu ya wapiga kura ambao ndio wewe hapo. So imekuwa ni habari nzuri kwa sababu Zuchu kwa mwezi wa sita amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanatoa kazi zao back to back. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona au unabisha? So Zuchu ameweza kuwa msanii bora wa kike kwa mwezi wa sita. Yes, mwezi wa sita Zuchu hakuweza kutoa nyimbo nyingi, lakini aliweza kutoa hiti. Tofautisha, unaweza kutoa nyimbo nyingi alafu zisiwe hiti. So Zuchu alitoa nyimbo chache, almost kama mbili au moja, na zote hizo zilikuwa hiti, umeelewa? Yaani hazikuwa zile ngoma unaweza kutoa nyingi alafu zisiingie kwenye hiti. So Zuchu kwa mwezi wa sita aliweza kufanya kazi, na ndio maana Tanzania Chart baada ya kuweka voting kwa mashabiki wapige kura, Zuchu ameweza kuchaguliwa na mashabiki wenyewe kuwa ni msanii bora kwa mwezi wa sita, na mwezi huu hapa wa saba tayari amekwisha uanza. For this time around nakwambia ameshaingia kwenye remix ya wimbo wa Uhakika ambapo Ibra ameweza kumshirikisha Harmonize. Of course, just make some noise, lakini pia shout za kutosha ziende kwa Zuchu kwa sababu of course kwa upande wa wasanii wa kike ambao tuko nao wanafanya vizuri Tanzania na East Africa, basi Zuchu lazima jina lake tulitaje kwa sababu anazidi kufanya vizuri day mpaka siku nyingine, kwa sababu kazi zake zinaonekana. So kwenye session ya comment hapo, weka ngoma ya kali ya Zuchu ambayo umeikubali kwa mwezi wa sita, au ngoma yoyote ile ambayo Zuchu hakuitoa hata kama sio mwezi wa sita, lakini ni kali, unaweza kuweka comment yako hapo. So ilikuwa ni miongoni mwa stori kubwa ambapo Tanzania Chart wameweza kutoa orodha kwa Zuchu kwa msanii bora wa upande wa watoto wa kike kwa mwezi wa sita uliopita. Wenyewe waliweka nafasi kwa nyinyi washabiki na nyinyi ndio mkapiga kura. The end of the time Tanzania Chart wameweza kutoa mshindi na Zuchu amekuwa ni mshindi. Kwa hiyo Zuchu ni miongoni mwa wasanii bora wa kike kwa mwezi wa sita uliopita, na ulikuwa mwezi ambao sio kwamba Zuchu aliweza kutoa hit song kali, no no no, lakini Zuchu aliweza kutoa ngoma kali ambazo zinasikika muda wote. Of course, subscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV ili wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani, lakini pia comment yako hapo hiyo ni muhimu kabisa. Until next time, bye bye.